Ni Alhamisi ya Aprili 19 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema wale wote wanaosema kampeni yake ya kuwasaidia akina mama waliotelekezwa na watoto imevunja sheria, pengine wana watoto nje ya ndoa na wanaogopa kujitokeza. Makonda ameyasema hayo leo Aprili 19 katika uzinduzi wa hospitali ya kisasa ya mama na mtoto iliyopo Chanika na iliyojengwa kwa msaada wa shirika la maendeleo la kimataifa la Korea KOICA.
Na nimesikia watu wanapiga kelele, oh, Makonda kavunja sheria, oh, hakuna faragha. Wewe ungetaka faragha ungetunza mwanao. Mimi nachojua jambo moja tu, watoto walikuwa hawatambuliki, sasa baba zao wenye rejista wanatoa pesa ya matumizi. Kwa hiyo wanahangaika kutafuta sheria, si kutafuta wapi. Na mimi nawaambia, mimi niko tayari kufungwa kwa ajili ya watoto wa Kitanzania wanaoteseka mtaani.
Kauli hiyo ya Makonda imekuja saa chache baada ya Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na baadhi ya wabunge kukosoa kampeni hiyo. Spika wa Bunge Job Ndugai amesema ili mbunge aweze kutibiwa nje ya nchi kwa gharama za bunge anapaswa kuwa na vibali vitatu: kibali cha bunge, hospitali ya taifa ya Muhimbili na Rais John Magufuli. Ametoa kauli hiyo wakati akijibu mwongozo wa mbunge wa Arusha mjini kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Godbless Lema, aliyehoji sababu za bunge kushindwa kutoa gharama za matibabu za mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu.
Kwamba mgonjwa huyu anahitajika rufaa, tena wao watasema rufaa wapi. Na pili, awe na kibali cha katibu mkuu Wizara ya Afya, au niseme cha Wizara ya Afya. Cha tatu ni swala la kiutaratibu pia kwa nyinyi wabunge specifically. Kwa kutibiwa nje lazima spika nipate barua ya kibali ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Nikishapata hivi vitu vitatu, ndipo mhasibu wa bunge anaweza kuandika check kwa mbunge yeyote yule kwenda kutibiwa nje ya nchi.
Wasanii Nasibu Abdul, Diamond Platnumz na Faustina Charles Nandy leo wamefika katika makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na kuhojiwa kwa saa 2. Wasanii hao wanaitikia wito wa TCRA ikiwa ni siku chache baada ya kusambaa kwa video zao zilizokiuka maadili. Wakizungumza mara baada ya kumaliza mahojiano hayo yaliyofanyika leo, wasanii hao walikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni miongoni mwa mabingwa wa kiki, mwenyewe najikubali. Yaani najua kabisa kwa matukio drama nazo kila siku. Lakini sasa tunaziweka vipi sasa, tuone tunaziweka vipi vizuri zisiende kuwatia dosari viongozi ambao wanapambana kila siku kuonesha kwamba wanamuziki wa Tanzania wanafika mbali, sanaa Tanzania inafika mbali. Kwa sababu ikienda kwa mazingira ambayo sio mazuri, kama pengine alikuwa shazoeleka sana nyuma, mnawavunja moyo viongozi ambao wanapigania sanaa ifike mbali kiukweli. Maana tunasema sanaa yetu isaidiwe, sanaa yetu isaidiwe, ifanye nini? Ikiwa tunajitoa kweli, basi kuna vitu ambavyo lazima tuvipunguze. Kusema mfano mzuri, juzi kuna clip ambazo zilikuwepo zinanihusu ambazo hazikuwa nzuri kiukweli. Na pengine labda kwa tamaduni za kizamani tulikuwa tunaona baridi tu, lakini sasa kwa kanuni hizi zilizoingia sasa hivi ambazo tunaamini zimetengenezwa kwa sababu kusaidia sio sisi tu, hadi vijana wote na nchi kupata sifa kwa ujumla, basi tuziache na tufanye vitu vilivyokuwa vizuri. Na
Kimeniumiza kikweli, kimeumiza familia, kimeumiza mafans na watu ambao wananiamini zaidi. So yeah, tunaomba radhi, naomba radhi kwa niaba ya watu waliofanya hicho kitendo cha kutoa nje, japo nashukuru jeshi la polisi linaendelea kupambania na najua watatoka na majibu sahihi. Na naomba radhi pia kwa mashabiki kwa kuona kitendo kama hicho. Najua wengi wamechukulia tofauti, wengi wamechukulia Nandy kaposti, wengi wamechukulia labda ni kiki, komenti nyingi na vitu kama hivyo, na sikuongea kitu chochote, lakini niombe radhi.
Na katika michezo na burudani, hatimaye ndoa ya msanii nguli wa Bongo Flava Ali Kiba imefungwa mapema leo mjini Mombasa.
Kiba akiwa ameambatana na nduguye Abdu Kiba walifika katika msikiti wa Ummul Kulthum wakiwa na rafiki yake wa karibu, gavana wa Mombasa Hassan Joho. Baada ya aya chache za Korani kusomwa, muda ukawadia na Sheikh Mohamed Kagera alishika kiganja cha Alikiba na kumwozesha mchumba wake Amina Khalif.
Nitakuozesha wewe Bi Amina Khalif Ahmed kwa ridhaa yake na kwa idhini ya walii wake na kwa mahari mliosikizana. Mshikamane kwa wema na mwepukane kwa wema.
Hapo ndio tunafikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, asanteni.